Bwana, ishu imekuwa kubwa kweli kweli, na sasa hivi imefika hadi kwenye mitandao na watu kuanza kuzungumza, na imekuwa tayari imemkaa sana mama Wema Sepetu, lakini pia na Wema Sepetu. Iko hivi, tunafahamu katika birthday aliyokuwa ameiandaa Wema Sepetu kama wiki mbili tatu hivi zimepita, moja ya kitu ambacho kilizungumziwa sana ni pamoja na mama yake na Wema Sepetu kuzungumza pale na kutokupendezwa na jinsi ambavyo Whozu na Wema wana ukaribu, lakini ni kama wako kwenye mahusiano, lakini yeye hajui chochote, hakuna familia ya Whozu wala Whozu kwenda kwa mama yake, na kwa hiyo hajapendezwa na hiyo hali. Kwa hiyo kama wazazi basi waheshimiwe, isiwe tu mambo yanakwenda kiselasela, unajua tena. Lakini watu wengi walizungumzia kwa engo ya kumtetea mama na vitu vingine kama hivyo. Nadhani kila mtu alizungumza cha kwake, wengine walimtetea Wema, lakini pia Wema akaja kufunguka mambo mengi sana. Lakini hapa kuna mahojiano pia ambayo mama Wema Sepetu ameulizwa tena kupitia mkutano wa CCM, ambapo Joketi Mwegelo pia alizungumziwa na mama Wema Sepetu kwa awamu hii. Sasa hapa tunaona kabisa mamake na Wema ni kama vile bado anamuona Wema hajakuwa kwa kile ambacho alikijibu baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na Wema, anamuona wapi mwanae, lakini pia sakata lile likoje. Yeye anasema msimamo wake uko pale pale, lakini pia Wema bado hajajitambua. Joketi anajitambua lakini Wema bado na muda wake ukifika basi atajitambua, naona, lakini kujitambua bado. Sasa hiko nadhani kimemgusa Wema Sepetu na kuja moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kushare video na kuandika hivi: let's sleep now but just a quick note, fanya kile kinachokupa wewe furaha, ishi vile utakavyo wewe, as long as haileti madhara kwa mtu yoyote na uko na positive energy, ishi. Akaendelea tena kwa kusema life is too short to live kwa ajili ya kumfurahisha mtu mwingine and not yourself. Kila mtu afanye kile kinachomfurahisha yeye nafsi yake na sio kumridhisha mtu mwingine. Afu pia kupangiana maisha pia sio kitu kizuri, too much. Sasa ukicheki hapa ni kama hajapendezwa lakini pia huenda kile ambacho amekizungumza mama yake hajapendezwa nacho. Kwa nini ampangie au kwa nini amuone bado wakati yeye huenda hata kile ambacho anakifanya Joketi au hajaamua kuingia huko. Kiukweli bado ni story mbichi sana, na tumeona pia Wema Sepetu amekuwa akizungumza sana. Hapa kuna mahojiano kwa ufupi tu, kama uliyakosa basi ukiyasikiliza nadhani kuna kitu wewe pia unaweza kukipata kutoka kwenye story hii. Sikiliza mahojiano haya ya kwake Wema Sepetu mwenyewe akizungumza, lakini pia na mchungaji Hananji akiwa kama mtu ambaye anashauri na kuweka sawa jambo hili la Wema pamoja na mamake. Wasikilize hawa hapa.
Okay, sasa baba bwana, mimi nataka nikuulize swali. Mi nadhani tumeona whatever that has happened, kitu ambacho kimetokea hizi wiki mbili zilizopita. Nikisema hivyo namaanisha kwenye siku yangu ya kuzaliwa kuna tafrija kubwa sana nilifanya, na katika tafrija hiyo kulikuwa kuna mambo yametokea. Nadhani umeyaona. Nikiwa nakuuliza hivyo, ya, si umeyaona, umeyaona au naweza nikakwambia umeyaona, uliyaona, umeyaona baba?
Nakusikiliza, nakusikiliza. Nakusikiliza. Mimi nilikuwa nje ya nchi,
Mi nadhani ingekuwa
Uli,
nimerudi Jumatano.
vema ya
ingekuwa vema ni ya. Kwa hiyo kwenye, unajua kwenye siku yangu bwana ya kuzaliwa,
ndio.
pale kwenye ule usiku, ile tafrija kubwa ambayo niliandaa, nilikuwa nimealika wageni mbalimbali akiwemo mamangu mzazi, lakini walikuwepo wa marafiki zangu, kuwepo ndugu zangu, lakini hakuacha kuwepo mpenzi wangu.
Yeah.
Na wakati tuko katikati ya tafrija hiyo, kwa namna moja au nyingine, au kwa bahati mbaya au nzuri, mamangu alichukua mic, tulimkaribisha na kuna maneno aliongea pale. Mimi binafsi aliongea vitu ambavyo vilikuwa vinamkwaza yeye kama mzazi. Wengi wetu tumeyaona, tumeyasikia pia, lakini kwa kuwa wewe baba ulikuwa haupo, kama ulivyoniambia ulikuwa uko nje ya nchi, nitakwambia kidogo tu alichokuwa amekiongelea. Alizungumzia kwanza swala zima la mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanapoamua kuishi ndani ya nyumba bila ndoa au bila kwenda kujitambulisha kwa wazazi. Lakini aliongea kwa jazba sana, na aliongea pale mbele ya kadamnasi, na ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Wewe unalionaje hili baba? Mimi nataka wewe unishauri, yani wewe, I mean wewe unielezee. Wewe kwako wewe unalionaje hili swala? Was it appropriate for her to do that?
Ilikuwa ni sahihi ama ilikuwa vipi? That's what I want to know.
Kuna pande mbili. Moja, kama muhusika kama binti au kijana anaishi na mtu bila kufuata utaratibu, lakini na sisi pia hatuwezi kuzungumza nje ya utaratibu. Kama mtu hakufuata utaratibu, tunatakiwa sisi tuzungumze ndani ya utaratibu. Tukizungumza nje ya utaratibu, wote tutakuwa tumekosea. Sisi watu wa Biblia katika Galatia sura ya 6 kule anasema, ndugu akigafirika, nyinyi mlio wa roho mrejezeni mtu huyo kwa upole. Ninyi mlio wa roho. Wewe ambaye hujakosea unapaswa kumrejesha mtu kwa upole na kwa busara mtu ambaye amekosea.
Yeah.
Okay.
Mimi nimekosea na wewe ukikosea, hatumalizi ubaya kwa ubaya.
Yeah.
Hekima ni kumaliza jambo baya bila kuzalisha jambo lingine baya.
Na hapa baba, unapoongelea mtu aliyekosea na mtu aliyekosewa, katika situation yangu kama hii ambayo nimekuelezea, nani ambaye kakosewa na nani ambaye kakosea hapa? Kwa wewe unavyo.
Hata kama binti amekosea, lakini kuna mazingira ambayo ya kuzungumza pia.
Ndio.
Wanadamu tumepewa maarifa, tumepewa akili. Katika mambo manne ambayo Mungu amewekeza kwa mwanadamu, jambo la pili ni akili.
Mm.
Yeah.
Mm.
Jambo la kwanza roho, jambo la pili akili.
Mm.
Kwa hiyo tumepewa maarifa, tumepewa akili, tunajua kuzungumza mambo yetu wapi.
Mm.
Mimi hapa siwezi kuzungumzia mambo ya kuanzisha viwanda.
Yeah.
Ndio.
Hapa tupo tunazungumza mambo ya mapenzi na mahusiano.
Ndio. Ndio.
Wewe tuna breki, tuna hekima, tuna maarifa, tunazungumza mambo yetu wapi.
Kwa hiyo lazima ujue wapi pa kuzungumza kitu gani.
Unakuwa na nia njema sawa, lakini wakati mwingine nia njema inaharibiwa na njia ya kufikia nia njema.
Right. Mm.
Kosa kubwa mara nyingi watu wanakuwa na nia njema sana. Naweza nikakwambia jambo kwa nia njema sana, lakini njia niliyofuata kufikia nia njema ile njia ndiyo mbovu, imeharibu.
Ndio.
Unaweza ukapata hesabu vizuri, lakini mwalimu atakuuliza umefanya njia gani?
Okay.
Yeah.
Mm.
Hesabu umepata, lakini njia, nionyeshe njia ambayo imekufanya upate hesabu hii.
Sure.
Mm.
Yule mama anaweza kuwa na nia njema, lakini tatizo ni njia ya kufikia nia njema.
Ndio.
Inaweza ikaharibu nia njema yote. Kwa sababu mazingira yale yalikuwa mazingira ya kukumbuka siku ya kuzaliwa mtu, sio mazingira ya kumwambia mtu juu ya habari za uchumba tena na nani yuko wapi.
Okay. Mm.
Tunayo nafasi,
Ndio.
Yeah.
tuna nafasi ya kuzungumza na vijana wetu na watoto wetu.
Kweli kabisa.
Tukiwa tuko nyumbani tumetulia, hata kama ya.
Tuko nyumbani, hata kama sio nyumbani, kuwapa nafasi tukiwa wenyewe.
Kweli.
Kwanza huwezi kuzungumza jambo bila kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa muhusika.
Ndio.
Pengine ungepata maelezo ya kutosha kutoka kwako. Ninyi vijana duniani ni wageni.
Ndio.
Mambo ya mapenzi ni kitu kigeni kwenu.
Ndio. Ndio.
Kigeni chochote kinawasumbua wanadamu. Maana huyu mtoto mchanga ukawa na mapenzi.
Mm.
Mapenzi yanaingia katika umri fulani ni kitu kigeni.
Yeah.
Yeah.
Kukosea watu wageni duniani ni muhimu, ni sehemu yao ya maisha.
Ndio.
Mtambulisha mzazi atajuaje? Akianza kuishi naye ndio tatizo ujue. Kwa sababu tunaongozwa na taratibu, desturi, mila, kanuni na mambo ya dini. Huzaliwi duniani tu kama mti. Mti hauna desturi wala mila wala utaratibu wala mipango yote mti. Lakini kama mwanadamu naishi kwa taratibu, mila, kanuni, desturi, lakini pia mambo ya dini. Kwa dini gani? Kama dini ambayo inaruhusu kwanza ndoa kwanza kabla ya kuishi na mtu, kwanza ndoa. Lakini kwa sababu ya mihemuko kitu kigeni katika maisha ya vijana. Na viungo vingine haviokoki, haviombewi. Kwa hiyo kama ukichelewa kidogo tu unaanguka. Haya sasa mambo mengine. Lakini utaratibu hautakiwi kuishi na mke au kuishi na mwanamume au na mwanamke pamoja nyumbani kama mke na mume kabla ya ndoa. Ndio maana mahusiano yanaitwa tendo la ndoa. Sio tendo la kuishi la urafiki, hamna hiyo.
Sawa, Mchungaji Hananja, umekuwa ni mwalimu wa mahusiano na ndoa. Kwa mtu ambaye anakuangalia au kijana ambaye anakuangalia sasa hivi, wanakuwa na maswali mengi ama katika mahusiano yao wamekuwa wakisema kwamba ile kauli ya kusema chunguza simu ufe kwa presha au usichunguze ufe kwa ukimwi, hii unaichukuliaje?
Simu ya mwenzio. Kisheria simu ya mwenzio huna haki ya kuichunguza kama kisheria ujue. Kwa sababu yeye ndo amesajili kama yeye. Hata mke na mume kisheria huna nafasi ya kuchunguza simu ya mtu amesajili ya kwake kisheria ujue. Hii ni mambo tunachukulia poa. Kama akienda kukushtaki anakushtaki umeangalia simu yake kwenye sheria. Sheria ina mke na mume, sheria haijaolewa wala haijaoa. Lakini kwa mambo ya mke na mume, vitu vyenu kama mambo kabisa ya mahusiano ya maisha, simu zenu ziwe huru wote, muangalie, kila mmoja angalie ya kwake. Kama una jumbe danger zifute mapema.
Mambo yasonge mbele kwenye maisha. Maana wakati mwingine kabla ya mahusiano ya huyo uliyemuoa ulikuwa na mchepuko, ulikuwa na mtu wako ulianza naye kuzindua albamu. Wakati mwingine wengine wanazindua albamu hawakusahau bado na kukumbuka vipi huyo jamaa umeachana naye bado unaye. Sasa jumbe kama hizo zifute mapema ujue.
Lakini pia umekuwa mwalimu sasa wa vijana. Kuna ile kauli ambao wanasema kwamba usiku mchana hatupati pesa, lakini usiku pia hatupati usingizi. Kwa kijana ambaye anajitafuta, unapenda kumwambiaje?
Kwanza amuoani kwa ajili ya pesa. Amuoani kama unataka kuolewa na pesa kaolewe na benki. Benki ndio ina hela ujue. Unataka kuolewa na pesa kaolewe na mitandao ya fedha hiyo. Lakini tunaoana kama watu, lakini kutafuta fedha ni muhimu, maana fedha ni ulinzi. Ndio maana vijana nataka maana hela anatengeneza bonge la wallet. Kuna vitambulisho vya NIDA humo, na vitambulisho vya kupiga kura, hamna kitu, anatengeneza ulinzi ujue. Kwa hiyo fedha ni ulinzi, lakini mnazitafuta kwa amani. Fedha zisiwafarakanishe vijana kwenye safari ya maisha. Itafuteni pamoja kwa amani na maisha yasonge mbele. Mnaweza kuwa na fedha kama mna amani, fedha haina maana.
Mchungaji, kumekuwa na tabia ya wasanii, mara nyingi naona unadili na wasanii na jamii kwa ujumla, kama leo umepata nafasi ya kufanya kazi na Wema Sepetu.
Ndio.
Wasanii wana mahusiano mengi mengi sana, wanakuwa pamoja wanaachana, wanakuwa pamoja wanaachana, na jamii inaangalia hali halisi ya maisha yanavyoendelea. Wewe kwako ikoje? Kwa mfano Harmonize, mahusiano yake na Kajala, sijui na nani.
Unajua bwana, sina takwimu sahihi unajua, lakini hawa wasanii mara nyingi wanaonekana na watu wengi. Kama una break utaanguka na kila mtu juu. Usifiki watu wote wanakuja kwenye muziki. Ukishakuwa maarufu pale unakatika, mtu anakutaka wewe, sio muziki. Hata sio wachungaji, ukizubaa unaanguka na waumini. Sio watu wote wanakuja kwenye ibada. Ukikuona handsome mchungaji unaweza ukaanguka nao. Kwa hiyo wasanii wako kwenye hatari kubwa sana ujue. Ni kama vile unaweka mbwa mwitu na mbuzi ujue. Kwa hiyo na wakati mwingine tuwaombee, tuwatie moyo, wavumilie. Yaani saa zote wako nje. Wanakatika na wanaenda pale kwenye muziki, mara nyingi wamejiunga na bando la laga. Wamejiunga na bando la nini. Kwa hiyo rahisi kuwakumbatia, rahisi kuwabusubusu, wanakutengenezea mazingira ya kuanguka kiurahisi mno ujue. Na mwingine anakupenda tu hata bila ya hela vile unavyoimba. Kwa hiyo hawa wasanii wako kwenye mtego mkubwa sana, na ndio maana wazazi wengi utakuta wanakataa watoto wao wasio wasanii wao na muziki kwa sababu ya lile jaribu. Na muziki unapigwa nje, unapigwa na watu aina mbalimbali, watu wengine hawaji kwa ajili ya muziki. Hawa tuwaombee, tuwatie moyo, tutie ufahamu. Muziki haukufanyi uanguke kwenye safari yako ya maisha. Pamoja na muziki, jilinde, uwe na maadili. Utafute mke, utafute mume, uishi naye. Ukijichanganya unazaa watoto utafikiri mzalishaji wa kijiji, baadaye utapata tabu. Hakuna mahali maalum ambapo uzee ukizeeka nani atakutunza? Na ukizaa watoto unawatelekeza watakuchukia kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo hawa tuwape elimu tu, lakini kazi yao ni ya mazingira magumu. Ni kama mtu mvuvi, kuzama kwenye maji sio kitu kigumu, unaweza ukazama wakati wote. Hawa tuwatie moyo hawa. Mazingira yao wako kwenye mazingira ya hatari sana unajua. Hata wewe kazi yako ya kutembea tembea unakutana na watu wengi, kama una breki unaanguka haraka sana. Mwingine akikuona hapendi kamera yako, anapenda sura yako. Wewe unafikiri anaangalia kamera, kumbe sura yako ndo anaitaka.
Asante mchungaji.
Na vijana wa leo wanazaliwa wazuri, watu wabaya tulishia mwaka 70. Leo vijana wa kiume hujui kama mwanamke yuko wapi, mwanamume yuko wapi, wote handsome hujui. Hatari kubwa hiyo. Sisi sasa hivi hata mkioana mkizaa kitoto kila mtu anakitaka kwenye daladala akibembeleza. Zamani kitoto unacho, kitalia cha kwako hicho. Uso umekunjamana kama kimelamba ndimu. Leo wenyewe mko wazuri vijana, mko kwenye hatari nyinyi. Kwanza kazi hamna, wakati mwingine hela hamna, lakini mmependeza, watu wanawataka hivyo. Kuanguka ni rahisi ninyi ujue. Kwa hiyo mazingira ya wasanii ni mazingira ya hatari, na wasanii wa leo wazuri wote ukiwaangalia, na wasichana wanawataka hao, na msichana anaona fahari kuwa na mtu maarufu kwenye maisha, wote wanamgombania huyo. Atakwepa wapi? Akikwepa hapa ameingia hapa, akitoka hapa ameingia hapa, na wengine wanampa hela wenyewe. Sasa wewe hela una mtu amekupa hela ukamshughulikie, utakataa wapi? Tena umempa hela, amekupa hela mwenyewe. Utakataa wapi? Hao wako kwenye mtihani mkubwa wapendwa. Tuwaombee, tuwatie moyo.
Mchungaji, swala la mwisho, hivi ushawahi kutumia kileo?
Mie sichoki. Mimi mwenyewe hapa kama nimelewa, nitakunywaje? Ujijue mwenyewe. Kuna watu wengine wamezaliwa wamelewa tumboni, kwenye matumbo ya mama. Hapa nilipo kama nimelewa, niweke kileo nitakuwaje?
Swali la mwisho mchungaji.
Nitakuwa gari halina breki. Hapa kama nimekunywa. Mimi mnadhiri, mchungaji hawezi kunywa pombe, mimi ni mnadhiri. Kwa hiyo kichwa chako mtu ukijua kichwa chako ukoje kwenye maisha, sio unakunywa pombe. Mwingine anakunywa bia 10 anaendesha gari.
Mwingine mbili tu, kijiji kizima kinajua bia ngapi, mbili tu. Lazima ujue. Mwingine anakula bange, maisha yanaendelea. Mwingine akila bange moto unawaka, akili imelipuka. Maruweruwe anaona joka. Kwenye lami anaona kama mtu anakunja suruali aruke, bange amevuta ngapi? Kete moja. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujijue akili yako na kichwa chako. Hapa nilipo kichwa chenyewe kama kimelewa, alafu nilewe tena inakuwaje? Nitakuwa mtu. Kwa hiyo wewe mimi sijawahi kunywa pombe na sinywi.
Asante mchungaji.
Kwenye maandiko anakataza pombe, hapana kunywa pombe. Hakuna mtu aliyekunywa pombe akapata faida kamwe duniani. Unaenda kukojoa ndio mtihani wenyewe. Unaenda unarudi unakojoa unarudi tena, yani maonyesho wapi? Mimi nakubali wapi? Mtu anachukua hela yangu, mimi kazi yangu faida yangu mkojo, toka wewe.
Asante sana mchungaji.
Jamani, haya mimi kwangu kuongea sichoki, biashara yangu ya kuongea. Sitengenezi tofali mimi wala nondo. Tanzania kiwanda, domo langu ndio kiwanda.
Mchungaji, kwa kijana mstaarabu kuna ile kasumba ambayo ya kijana wa mtaani anasema kwamba kwa mimi kijana mstaarabu, wasichana hawanikubali, wanawakubali vijana fulani ambao wanaonekana kama wauni, ndio wanaonekana kwamba wanakea. Ili kwako wewe unalionaje kama mwalimu wa vijana?
Unatakiwa kuwa jasiri kwa wasichana. Wewe wakati wote sana kupenda, naye sana kupenda, uwe jasiri. Wasichana wanataka mtu jasiri. Una makucha naye atakufuata. Mwanaume ajiamini. Wale vijana wanaonekana rafu wanajiamini ujue. Wewe mtanashati moga moga atakufuata nani? Ujiamini.